Mapinduzi tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa. Kama noma, kama mbwai. Viva vijana, viva mapambano, mapambano ya kuleta maendeleo. Walosema hatuwezi kututazama, walisema uongozi kwetu hautosimama. DJ ananiangusha. Jamani, uongozi umesimama haujasimama? Uongozi umesimama haujasimama? Sasa hivi tuna awamu ya 8, au sio? Asanteni sana. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, pambe si pambe? Kwa kweli tumenoga, na mimi ndo nimo humo, manake leo nimevaa sare. Watu wa Kibati wametuonea wivu. Tumependeza, mmeng'ara sana, hongereni. Vibe lenu nimeliona, especially kwa tarabu yetu nzuri sana hapa mlioiweka. Hongereni sana, nimejisikia kuwepo Mji Mkongwe. Imenikumbusha zamani, mimi niliishi hapa Mji Mkongwe kwenye jengo la Jani, nyuma ya Beti la Jaibu pale ndo nilikuwa naishi mimi. Kwa hivyo hii mitaa yote mitaa yangu hapo. Kuna skuli hapa inaitwa skuli ya Ukutani. Nani anaijua jamani? Waheshimiwa masheha wanaijua, lakini kule nyuma kule ya kale kale ya zamani umesoma dada zangu na kaka zangu. Mimi sikusoma lakini naijua skuli ya Ukutani. Kwa hivyo viskuli vya hapa Hurumzi, Kajificheni, Forodhani, Hamamni, hivyo vyote ndo ilikuwa mitaa yetu. Uwanja wetu wa kuchezea ulikuwa Forodhani. Hiyo Forodhani ya sasa hivi, zama zile washihiri wanauzauza vitu pale, ubuyu sijui nini, lakini ndo tulikuwa tunachezea mitaa ya Forodhani na Forodhani Mchanga. Kwa hivyo mimi huku Mji Mkongwe mwenyeji toka Wahindi 80 wanapiga pasi, ndo madobi. Tulikuwa tunapeleka nguo pale za babangu kwa dobi kwa kina Rajesh na Deepak, ndo zinapigwa pasi pale chini kwetu pale. Kwa hivyo huu mji mimi mwenyeji kwa kina Sisila kule kote hapa mimi nimeishi. Kwa hivyo leo imenikumbusha ile ladha ya toka nikiwa mdogo. Mji Mkongwe oye! Dr. Mwinyi safi! Caravanserai oye! Jengo lile nalijua zamani lakini sijui kali inaitwa Caravanserai. Pale katibu mkuu tuweke nini kubwa pale ya Caravanserai, ili wakipita inawakawaka vitata, watalii wakipita pale wanaiona kiurahisi. Wajasiriamali wetu wamekuja. Wajasiriamali wetu ujasiriamali raha, ujasiriamali raha. Hao wafanya biashara wakubwa duniani wameanzana na ujasiriamali. Mheshimiwa ndugu Dr. Aboud Suleiman Jumbe, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, afisa mdhamini wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, nilisikia katajwa hapa. Katibu Tawala wa Wilaya ya Mjini ndugu yangu Saidi Mrisho, Mohamed Razali mstahiki meya wa manispaa ya Mjini, mstahiki meya bingwa huyu, tunaitegemea manispaa ya Mjini sasa hivi ing'are. Tumemwamini anaweza jamani, anaweza. Kwa hivyo mji wetu sasa hivi tutaona mabadiliko makubwa ya haraka sana. Waheshimiwa madiwani, madiwani mpo?
Kuna diwani mmoja, Mheshimiwa diwani ndugu yangu Hadija wa wadi hii ya jimbo la Malindi. Lakini waheshimiwa masheha, masheha mpo? Baba zangu masheha na waoneni pale wa shehia zote za eneo hili la Mji Mkongwe. Lakini pia namuona sheha wa shehia yangu ya Kikwajuni Bondeni. Jamani, mimi nakaa Kikwajuni Bondeni. Sheha wangu Sheha Ibura na yeye namuona pale, namuona mamangu wa sheha wa Mlandege na yeye yupo. Sasa sijui miji yetu na yenyewe ishaingizwa kwenye Mji Mkongwe, tujue bwana. Kama Kikwajuni tayari imeingia kwenye Mji Mkongwe, tuanze kuihifadhi. Lakini waheshimiwa sana mabalozi, mabalozi nimeambiwa wapo hapa na wenyewe tuwaone mabalozi, tunatambua uwepo wenu. David Saba, mkurugenzi na mwakilishi wa kampuni ya Infinity, tumefurahi leo uko pamoja na sisi, tumeona unajifunza mambo ya Kizanzibari, karibu naye ataanza kucheza ile ngoma yetu ya Kibati. Asante sana David. Wakurugenzi nyote, nimeona wakurugenzi wengi hapa mmetajwa nyote, nyote, dada yangu Fatma nakuona na wewe, nyote mliopo hapa, lakini wafanyakazi wote wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale mlokuwepo hapa, viongozi wa sekta binafsi ambao mupo hapa, wawekezaji wetu ambao leo wamekuja kushirikiana na sisi, wajasiriamali wetu na waona wapo pale, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wetu wa habari, asalamu alaikum. Habari za asubuhi. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, afya njema na amani, hali iliyotuwezesha kukutana hapa leo katika tukio hili adhimu la uzinduzi wa jengo la wajasiriamali la Caravanserai lililopo hapa Kiponda katika Mji Mkongwe wa Zanzibar, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika mwaka 1964. Kwa dhati kabisa napenda nimshukuru Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kuandaa vyema tukio hili na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Nimelipokea jukumu hili kwa heshima kubwa sana, nikitambua umuhimu wa tukio hili kwa wajasiriamali, kwa uhifadhi wa urithi wetu wa kihistoria na kwa mustakabali wa maendeleo ya Zanzibar na watu wake wote kwa ujumla. Kwa kipekee sana napenda kutumia nafasi hii adhimu sana kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yake thabiti na yenye kugusa maisha ya wananchi, hususan kuwawezesha wajasiriamali na sekta binafsi kuwa ni injini ya maendeleo ya uchumi wa Zanzibar. Hongera sana Dr. Mwinyi. Katika kipindi hichi kifupi cha uongozi wake, Mheshimiwa Rais ameendelea kuonesha dhamira ya dhati ya kuweka mazingira bora ya ufanyaji biashara, kuhamasisha ujasiriamali kwa vijana, wanawake na makundi maalum, kuimarisha miundombinu ya kiuchumi na kuoanisha maendeleo ya kiuchumi na uhifadhi wa urithi wa kihistoria. Zamani jamani, kulikuwa hakufanyiki shughuli zozote. Nilikuwa naambia nilipokuwa napita hapa, kuna mzee mmoja alikuwa anauza kunazi zile, chongoma vile vitunda vile vya kiasili, zile fuu zile, alikuwa ndo kapanga panga pale anauza. Kulikuwa hakuna haya mambo ya kitalii. Kwa hivyo sasa hivi tumeona ule uunganishaji wa kiuchumi na ile uhifadhi wa urithi wetu wa kihistoria. Uzinduzi wa jengo hili la Caravanserai ni uthibitisho wa wazi wa maono haya, ambapo historia, utamaduni, utalii na ujasiriamali vinaunganishwa kwa manufaa ya wananchi wa leo, lakini pia kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Sambamba na hayo, Napenda kuchukua fursa hii kumpongeza mwekezaji wetu kampuni ya Infinity Group ambaye amekuwa akishirikiana kwa karibu na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika uwekezaji wa maeneo mbalimbali ikiwemo ukarabati wa jengo hili la Caravan Sarai. David, itabidi usome Kiswahili. You should learn Kiswahili, David. Eh? Vinisikia? Maana hapa namsifia yeye. Ndugu wananchi, itakumbuka kwamba jengo la Caravan Sarai lilipata athari kubwa ya kuungua moto na kusababisha hasara kubwa ya wakazi na wafanyabiashara wa eneo hili. Serikali kwa kushirikiana na mwekezaji imelifanyia matengenezo makubwa jengo hili na kuweka miundombinu madhubuti ya udhibiti wa majanga mbalimbali, hasa hili janga la moto. Aidha, serikali imehamasisha wajasiriamali waliokuwa katika jengo letu la Ngome Kongwe ili kuwaweka katika imewahamisha wajasiriamali waliokuwepo katika jengo la Ngome Kongwe ili kuwaweka katika mazingira mazuri na salama ya kufanyia biashara zao, huku wakipisha matengenezo makubwa ya jengo la Ngome Kongwe, ikiwa ni hatua za serikali za kuyahuisha maeneo ya kihistoria nchini kwetu. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza kwa dhati Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kutekeleza kivitendo maelekezo na ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ikiwemo kuwawekea mazingira mazuri wajasiriamali ili waweze kufanya shughuli zao vizuri, pamoja na kuweka miundombinu inayokaribisha fursa za ajira kwa vijana na akina mama kama ilivyoelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 hadi mwaka 2030. Ndugu wananchi, inafaa tukumbuke kwamba hakuna taifa linaloweza kufikia maendeleo ya kweli bila kuwekeza kwa dhati katika wananchi wake, ikiwemo wajasiriamali wake. Watu wajasiriamali wanaweza kuona kama vile vibibi vibibi tu au nini, lakini ujasiriamali ndo mwanzo wa biashara kubwa. Wajasiriamali ni chanzo cha ajira kwanza, lakini kuna ubunifu ndani yake, lakini mapato ya serikali na ustawi wa jamii unapatikana kupitia wajasiriamali. Sisi wanawake wanapofanya shughuli hizi za kujipatia kipato, kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunajua wanawake hawa wanaepukana na vitendo vya ukatili lakini na udhalilishaji. Akianzisha mwanamke vibiashara vyake atajiweza kiuchumi, ataepukana na ile kila siku kaolewa kaachwa, kaolewa kaachwa, kaenda huku, lakini vile vishawishi mbalimbali za kumfanya aingie kwenye biashara ambazo si halali. Kwa hivyo akiwa na vibiashara vyake kama hivi tulivyoona pale, wanawake wanajiwekeza, wanapata kipato chao. Jengo hili tunalolizindua leo linatoa mazingira salama, rafiki na rasmi ya kufanyia biashara. Hawafanyii tu watu wetu kwenye maeneo ya ovyo ovyo. Imekuwa pale wako sehemu nzuri, kuna vyoo, miundo mbinu yote imekaa vizuri. Kwa hivyo pale wanafanya wakiwa comfortable, pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo wamezieleza pale tulipokuwa tunawatembelea. Hii inaimarisha hadhi ya kazi za mikono, sanaa, ubunifu na bidhaa za asili, na linawapa wajasiriamali wetu fursa za kukutana na masoko ya ndani na ya kimataifa, hususan hawa watalii wetu. Serikali kupitia sera na mipango yake itaendelea kuweka mifumo rafiki ya usajili wa biashara, kuwezesha upatikanaji wa mitaji na mikopo nafuu kupitia uwezeshaji huko, kutoa mafunzo ya ujasiriamali hata wizarani kwetu yanatoka, ubora wa bidhaa na masoko, na kuhakikisha wanawake na vijana wanapata nafasi stahiki katika uchumi. Na hii itawezesha vijana wetu jinsi gani sio wote waangalie kuajiriwa na serikali, waweze kujiajiri wenyewe. Lakini watajiajiri wenyewe vipi? Ni kuwajengea uwezo, kuwafundisha na kuwaonesha njia gani za kufanya ili waweze kuendana na soko la dunia. Hivyo napenda kutoa wito kwa wajasiriamali wetu waliopata fursa ya kulitumia jengo lile Kulitumia kwa nidhamu na kulitunza ili iwe chachu ya mabadiliko chanya katika maisha yenu na taifa kwa ujumla. Katibu mkuu pale wanakaa bure, wanakodishwa? Wanakodi eh? Wanakodi eh? Wajasiriamali wetu, lakini najua kwa gharama nafuu, kwa kodi yao inakuwa nafuu, si ile ya kuwaumiza. Pamoja na mji mkongwe huu watu wanakodisha kwa madola hapa, lakini naamini wajasiriamali wetu wale wanapata bei nzuri, ili sasa ile maendeleo endelevu yaweze kupatikana. Maana tukiwapa bei mbaya utajikuta sasa wanashindwa kufanya biashara, lakini bei ikiwa nzuri na wao wataweza kuendelea, hasa hasa watu wenye mahitaji maalum nimeona wapo pale, lakini na kina mama. Ndugu wananchi, mji mkongwe wa Zanzibar ni urithi wa dunia unaotambulika na shirika la UNESCO. Majengo yake sio mawe tu, bali ni historia hai inayosimulia safari ya Zanzibar katika biashara, utamaduni, diplomasia na ustaarabu wa Bahari ya Hindi. Uhifadhi wa majengo kama Caravan Serai unalinda utambulisho wa taifa letu, unakuza utalii wa utamaduni na unafungua fursa za kiuchumi bila kuharibu historia yetu. Majengo ya Caravan Serai ni majengo ambayo yalitumika kama ni makaazi ya wafanyabiashara waliofika Zanzibar kufanya biashara yao, wakati ambapo Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha biashara katika karne ya 19, kipindi ambacho usafiri uliokuwa ukitumika ulikuwa wa majahazi yanayotegemea upepo wa monsoon. Upepo, nilikuwa nakuja hapa Forodhani nikaona kuna upepo, ndo nikasema huu ndio utakuwa upepo wa monsoon nini, au sio? Hivyo napenda kutoa wito kwa wadau wote na serikali, sekta binafsi, wananchi na wajasiriamali kushirikiana kwa karibu katika kulinda, kutunza na kutumia majengo haya kwa ajili ya kuyafanya yawe endelevu, yasije kuharibika tena ikawa tena ndo hayakaliki tena, yawe endelevu, tuyatunze, yadumu miaka kama yalivyodumu. Nimeambiwa lile jengo limejengwa toka mwaka 1903. Sasa hivi ni miaka mingapi? 100 na ngapi sijui. Kwa hivyo lidumu, lisiishie hapa, liendelee na kuendelea bila ya kuyapoteza na kuharibu, ili kuweza kurithisha vizazi vyetu vijavyo, na historia hii idumu miaka na miaka. Kwani maendeleo ya kweli ni yale yanayoheshimu historia na kulinda urithi sambamba na kuleta ustawi wa kiuchumi. Kwa hivyo tumerithishwa na sisi tuwarithishe watoto wetu. Napenda tufahamu kuwa maendeleo yote tunayozungumzia leo hayawezi kufikiwa bila ya kuwepo kwa amani. Zanzibar imebarikiwa kuwa ni kisiwa cha amani, umoja na mshikamano licha ya tofauti zetu za kisiasa, kijamii na kiitikadi. Ndio maana tulikuwa tuna ule msemo wetu tunasema Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Kwa hivyo hiyo msemo usibadilike, watu wasije kuona sasa Zanzibar, hey, mbona imekuwa hivi, si njema tena. Ibakie idumu vizazi na vizazi kwamba Zanzibar ni njema na mtu yoyote anaweza kuja, akija kwa nini? Kwa amani. Lakini kauli mbiu yetu ya maadhimisho haya ya mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 1964, mwaka huu tumekuja na kauli mbiu isemayo amani na umoja ndiyo msingi wa maendeleo yetu. Hiyo ndio kauli mbiu yetu kwamba tunahitaji amani, tunahitaji umoja. Umoja ni nguvu ili tuweze kuleta maendeleo yetu, lakini maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii inaakisi ukweli usiopingika kwamba amani huleta uwekezaji. Jamaa hawa watalii hawa usipokuwa na amani hawaji. Tuliwabembeleza pale, ilikuwa vurugu iko bara kule, lakini hapo walikuwa wanakimbia hawakai. Kwa hivyo ili wawekezaji waje, tunahitaji kwanza amani, ndio wawekezaji watakuja. Amani huwezesha biashara na amani, lakini pia hujenga jamii iliyo imara. Jamani, tunaona Kongo huko, tunaona na nchi nyingine, Sudani, hawana amani, maendeleo yanakuwa yanaenda taratibu. Kwa hivyo amani ni jambo la muhimu kulilinda. Mungu kasema tuwe na amani na watu wote, tusiwe sababu ya ugomvi, haina sababu yoyote. Mazungumzo yakifanyika, mambo yote yanakaa sawa. Ni wajibu wetu sote kuilinda amani hii Kuepuka migogoro isiyo na tija. Migogoro iwepo, tunaweza tukagogorana, lakini kwa tija, sio kwa sababu ya kuvunja amani, na kuendeleza utamaduni na kuheshimiana na kuvumiliana. Si mara zote tunaweza watu wakenda vile wewe unavyotaka. Kwa hivyo kuna ile resilience, hizo 4R alizosema hapa katibu mkuu lazima zitumike, maendeleo yaweze kupatikana kwa wananchi wetu. Hatuna budi kutambua mchango mkubwa wa mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ambayo yaliweka msingi wa usawa wa kijamii, upatikanaji wa huduma za msingi kwa wananchi, ushiriki mpana wa wananchi katika uchumi na kujenga taifa lenye hadhi na sauti katika ukanda wa kimataifa. Mapinduzi yalifungua milango kwa wananchi wengi kuweza kushiriki katika biashara, lakini kuweza kupata elimu ambayo haina ubaguzi wa aina yoyote, lakini kuweza kupata ajira ambao haina ubaguzi wa aina yoyote. Ajira hiyo haimwangalii mweupe, mweusi sana au mwekundu sana. Ajira anapata kila mmoja, ni haki yake, mradi tu uwe na kitambulisho chetu cha Mzanzibari kwamba wewe ni Mzanzibari, lakini pia kupata uongozi. Ndio mimi hapa nimesimama, waziri wa maendeleo ya jamii, haikuangaliwa jinsia, aina au jinsi, nimepata uongozi. Kwa zamani pengine kusingewezekana kwa sababu ya ule aina ya ubaguzi iliyokuwa zikiendelea, lakini kwa sasa haya yote yapo sawa. Leo tunapoendelea kuyadumisha na kuyaheshimu mapinduzi yetu, tunapaswa kuhakikisha kuwa maendeleo yanawanufaisha wananchi wote bila kubagua, si huyu wala si yule, kila mtu yanamfikia, ni ile juhudi yake ya kufanya kazi, lakini ni wajibu wa serikali kujenga miundombinu, kuweka ile hali ya watu ili waweze kufanya kazi kwa bidii. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, napenda kutoa wito kwa wajasiriamali kulitumia vyema jengo letu la Caravan Serai, wadau wa uhifadhi kuendelea kulinda mji mkongwe, wananchi kuendeleza amani na umoja, na taasisi zote kushirikiana na serikali katika safari yetu hii ya maendeleo endelevu. Kwa mara nyingine tena, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uongozi wake mahiri na maono yake makubwa ya maendeleo jumuishi yanayoacha alama kama hizi tunazozishuhudia kwa macho yetu. Aidha, naipongeza tena Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa maandalizi mazuri, mmefanya vizuri sana. Nimefungua hii itakuwa nadhani ya tatu au ya nne, lakini bwana nyie utalii mmetisha. Mmetisha. Pamoja na mwekezaji wa kampuni ya Infinity kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo hasa katika sekta ya uhifadhi wa urithi wa mambo ya kale. Tunakushukuruni sana kampuni ya Infinity, mnafanya jambo zuri. Maana mimi nilifikiria hii zamani si ya majengo baadaye yataanguka yote, kumbe wapo kampuni ambazo zinasema majengo haya yataendelea kuwepo miaka baada ya miaka. Tunakushukuruni sana Infinity na kampuni nyingine zote ambazo zinafanya jambo hili la uhifadhi wa urithi huo wa majengo yetu haya ya kale. Kipekee napenda kuwapongeza walioimba tarabu hapa. Tarabu yetu inaitwa vipi ile jina nishalisahau. Hongereni sana, mmeimba vizuri vijana wadogo. Nilitamani muendelee lakini ndio hivyo, muda wetu mchache, lakini mmefanya vizuri. Lakini msoma utenzi wetu bingwa ndugu yangu Farida, yeye bingwa wa kawaida, yeye bingwa. Hongera sana. Lakini pia watu wetu wa ngoma ya Kibati na hawa nao mabingwa wa kila siku tumewazoea, hongereni sana. Lakini kipekee na very special mtu wetu wa lugha ya alama, jamani, na yeye leo yupo pale, hongera sana. Hongera sana kwa ajili ya ndugu zetu viziwi, hujawaacha idle, manake umeelewa kila kinachoendelea mahali hapa. Hongera sana. Sijui ametoka wizarani huyo au ametoka kwenye wajasiriamali, lakini ninachojua ni kumpongeza. Hongera sana kwa kuwepo hapa.
Hongereni na nyie, nilikuwa nataka kukusahuni hivyo. Hongereni sana sana watu wetu wa hamasa, mmefanya vizuri, mmetuchangamsha, hongereni sana. Baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na furaha kubwa naomba kutangaza rasmi kuwa jengo la wajasiriamali la Caravan Serai lililopo hapa Kiponda nimelizindua rasmi leo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Brass band kumbe mpo au? DJ eh? Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania pote mbali. Zanzibar bila ukatili na udhalilishaji. Nakushukuruni sana, asante.
Naiona kwenye.